Hello, hello, brothers and sisters, blessing upon blessing. Karibu sana. Jina langu naitwa Alex Nyaganilwa, Mr Profile. Itika the Profile ndicho kitu ambacho tunakifanya mimi na wewe. Nakupa power of one minute. Hebu sikiliza kwanza huu wimbo, then I'll be back tuzungumze mimi na wewe kwamba leo tuna profile nani. Ila ondoka na hii kitu. Tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 1997 ndipo hapo, mark the date.
You're bigger than the universe. You're bigger than the sun and the stars. You're bigger than the things, oh, that could tear me apart. You're bigger than the universe. You're bigger than the sun and the stars. You're bigger than the things, oh my, oh my, that could tear me apart. For I know you're great in all the earth. For I know you're great in all the earth. You're bigger.
Nadhani umesikiliza wimbo mzuri kabisa kabisa kabisa. Huyu mwanadada ambaye ameimba huo wimbo anaitwa Jekalyn Carr, ni Mmarekani. Unataka kujua amezaliwa wapi, wazazi wake nani, anafanya nini mpaka sasa, ana umri gani, amesoma wapi, amefanya nini? Itika the Profile ndio sehemu pekee kabisa ambao unaweza kupata vitu vingi kabisa kabisa. Lakini leo nataka nikuambie kitu kimoja kizuri sana. Nasoma ile hook, ndoano ambayo imebeba wimbo wote, kwamba huyu binti alipewa maono na Roho Mtakatifu kwamba apeleke ujumbe kwa mataifa. Huo ujumbe hasa unatoka sehemu gani? Katika Bible Mithali 19 inasema hivi: ili matumaini yako uyaweke kwa Bwana, leo nimekujulisha wewe haya na wewe. Sasa wewe umejulishwaje? Umejulishwa kupitia wimbo mkubwa kabisa You Are Big Than katika albamu yake ya The Life Project.
Yes, you are. You're bigger than the sun and the stars. You're bigger than the things, bigger than the things that could tear me apart.
Tarehe 22 kama nilivyokuambia, tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 1997, binti anaitwa Jekalyn Carr alizaliwa pale mjini Memphis, Alaska nchini Marekani, ambapo mzazi wake Bwana Allen Carr na mamake Jennifer Carr ndio wazazi wa huyu binti. Mpaka akiwa na umri wa miaka 16 tu, kupitia albamu yake hii ya The Life Project na wimbo wake huu You Are Bigger Than, ameweza kupata tuzo kubwa tatu. Nataka kuzifahamu tuzo? Tuzo ya kwanza kabisa ameipata akiwa na umri wa miaka 16, ni tuzo ya Stellar Award. Stellar Award inajulikana kabisa Amerika Kusini na Kaskazini, ni moja kati ya tuzo kubwa sana katika muziki wa gospel. Lakini pia amepata tuzo ya Grammy Award. Grammy Award inajulikana kabisa ni moja kati ya tuzo yenye heshima kwa watu wote duniani, haijalishi unafanya muziki wa secular au unafanya gospel. Ile tu kuwa nominated katika moja ya kipengele katika tuzo za Grammy, wewe unaonekana you are bigger than. Yani sio wa kawaida kawaida. Zaidi ameshika nyimbo hii imeshika namba 1 katika Billboards duniani. Ni moja ya chati kubwa sana ambazo kila mwimbaji wa mziki wa Injili anatamani siku moja nyimbo yake iingie kwenye Billboards. Imeshika namba 1. Just imagine. Hebu sikiliza kidogo hapo. Anakuambia hivi:
You're bigger, Jesus. You're bigger. You're bigger than any marital problem. You're bigger. You're bigger than any broken heart, God. You're bigger. You're bigger than lack, Jesus. You're bigger. You're even bigger than negativity. You're bigger. Oh, you're bigger, yes you are. Bigger. Oh, you're bigger. You're bigger.
Yep, you are bigger than the Life Project. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunamwangalia mwanadada Jekalyn Carr. Ametuambia vitu vizuri sana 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 sana. Ambavyo wewe umejifunza na mimi pia nimejifunza, lakini usiishe kusubscribe, endelea kusubscribe na kushare na watu wengine katika social media mbalimbali, ili mradi tu tupeleke neno la Mungu kwa mataifa. Huu ni wajibu wa kwangu, lakini pia ni wajibu wa kwako. Asante sana, mimi naitwa Alex Nyaganilwa aka Mr. Profile.
That makes you bigger. That makes you bigger. You ought to